Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe George Kyando amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa pamoja na madhara hayo, tukio hilo limeibua taharuki miongoni mwa wananchi na kusababisha hali ya utulivu kupotea kwa muda.
Kweli tumechomoka maofisini, tumekimbia nje na nje tukaanza kusikia mayowe, watu wanapiga makelele lakini kwa taarifa ambazo tunaendelea kukusanya, hata taarifa kutoka kitongoji cha Nanyuki Juu, kijiji cha Iyula na kata ya Iyula, wilaya ya Mbozi, kwamba kuna bibi moja anayeitwa Mwanji Elias amefariki baada ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba ambapo alikuwa amelala wakati wa tetemeko hili likitokea, na bado tunaendelea kupokea taarifa sehemu zingine. Nafikiri kufika kesho tutakuwa na taarifa ya mkoa mzima, kama kuna madhara mengine ambayo yatakuwa yametokea kutokana na tetemeko nitawajulisha.
Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Songwe wameelezea kusikitishwa na madhara ya tetemeko hilo na kushauri wataalamu wa jiolojia kuweka utaratibu wa kubaini matukio haya kabla hayajajitokeza na kusababisha majanga. Lengo ni kuandaa wananchi kisaikolojia kukabiliana na hali ya sintofahamu.
Tetemeko bwana limepita ghafla tu, hatuelewi, yani limekuja kama upepo tu. Kwa sababu nini? Hapa kwetu hatujawahi tokea tetemeko nani zito kama hili. Tumeshangaa tu tetemeko limepita, watu tumekimbia tukaacha na ofisi zetu tunakimbia kwa ajili ya hilo. Tunaona kwamba hapa tunaweza tukadidimia.
Ni kwamba ziko mamlaka ambazo zimepewa dhamana na uratibu wa majanga kama haya. Ni kwamba ni vizuri zaidi wakawa na muda wa kuweza kutoa elimu kwa wananchi ya kwamba panapotokea tatizo kama hili, wananchi wanashauriwa wasikimbilie ndani, ila watoke wakae sehemu ambazo ziko wazi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.